Tatu! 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 We Tatu, kulikoni ndugu yangu? Toka siku hiyo ngoja kuchukua hiyo hela mpaka leo sikuona, nimekwambia hela za watu. Wenyewe ndo wao ndugu yangu, wanataka hela yao.
Mama, nilikuja lakini nikwambia naomba nivumilie, mimi hela nitakuletea.
Lini sasa kuniletea huko?
Yaani mimi huyu anani wewe dada, tulichofuata hapa ni hela zetu. Umenielewa eh? Tumekuja kufuata hela zetu.
Jamani, naombeni mnivumilie, mimi hela yenu nitawapa.
Wewe nisubiri nikwambie. Huyu dada huyu nilikutana naye jana asubuhi. Kanichamba kuhusu hiyo kinuka mkojo wake. Haya, kiko wapi? Kumbe umeenda kopa hela huko kufanya hiyo shughuli. Shoga yangu, mimi nataka hela yangu. Unaniona hapa yani nilivyo hivi. Sijaoga, nywele unaziona kichwani. Nashindwa hata kwenda kwa shemeji yako. Nywele za jela zinanishinda. Nataka hela yetu.
Mama, mimi naomba mnivumilie.
Mama mimi? Yaani kukuvumilia siwezi. Heka heka ulionipa watoto hajanisalimia, hajaniamkia. Mpaka nimemwamkia wao. Leo lete hiyo hela.
Yaani sikilizeni niwaambie kitu. Dada, hivi wewe unatongozwa leo ushaenda kukopa hela za ndoa, una uhakika utaolewa? Sasa ndoa hakuna na hela zetu tunataka. Fanya mpango tupate hela zetu.
Mama, dili na mtu wako vizuri.
Ndio nimemfuata hivyo. Uwape hela yao bibi wewe. Tena samani. Nilivyochambwa mimi leo, sijui vidani hela yao, sijui nywele, si nimenenepa kwa sababu yako wao. We! Naitaka hela uitoe sasa hivi shogangu. Uitoe na uliniaje kabisa na akiba yangu. Nikishindwa wewe kama sijatunzwa, basi na akiba yangu iko wapi? Akiba wape?
Jamani, nawaombeni. Kesho jioni mimi leo nitawapa.
Kesho tena?
Nyie sikilizeni. Zingatia neno kesho. Umenielewa? Kesho. Una uhakika kuleta hiyo hela kesho? Ni kwamba mimi saa 12:30 asubuhi nishafika hapa, ninachotaka ni hela yangu.
Wewe saa 12 mbona mbali huko unampendelea huyu? Unaonaje tukalala papa?
Na wewe na umedanganya kidogo naolewa kiko wapi?
Kazidi ukutanaje shauri.
Unitiatia madeni tu mwenzio. Ah!
Maumivu ya moyo anayajua alopenda, kwa mwingine huwezi nena. Naamini kama moyo ni mwako bado nipo, naomba usinitese mikafuko, nakuomba nihurumie, niepushe dhaliliko, walimwengu wasinione mikituko, nakuomba uwe baba mimi ndo mama, chumbani nikuzalie na wana. Mshangazi umeniponza, mshangazi, mshangazi, mshangazi umeniponza, mshangazi, mshangazi.
Vipi, naona unajipiga piga picha.
Safi.
Okay, sasa mimi nataka kwenda kazini. Unajua inabidi niingie kibaruani. Tumieni mchana usiku mpaka nirudi.
Sawa.
Okay, bye bye.
Kaka. Samahani, naomba tuongee.
Kuna nini tena?
Wewe naomba tuongee dakika moja tu. Wala sitakupotezea muda wako.
Mpaka nikae?
Ndio, unakaa dakika moja tu.
Okay. Niambie mdogo wangu.
Kaka, mimi kuna swala nataka nikwambie.
Vipi, unataka kurudi kwa mmeo au?
Kaka bwana. Sasa swala la kurudi kwa mume wangu tena linaingia vipi hapa? Watu huko mtaani wanazungumza, wanasema kwamba wewe una mshangazi.
Mshangazi? Mshangazi ndio nini?
Kaka bwana. Kwa hiyo ina maana wewe hujui maana ya mshangazi au mshangazi ni kitu gani? Mshangazi ni mwanamke ambaye amekuzidi umri.
Dadangu, yaani na wewe kweli umeingia kwenye mkumbo wa kusikia maneno ya watu.
Kweli wewe ushawahi kuona hapa kuna mwanamke ambaye amekuja hapa nikakutambulisha kwamba huyu ni wifi yenu, na ulipomwangalia kwa labda akakuzidi kwa kanizidi umri?
Yaani hili swala wa kwanza kabisa kuniambia alikuwa ni Tatu. Ndio aliniambia hizi habari kwamba wewe una mshangazi. Nikakutana na dada yake Siwa. Akaniambia kwamba sisi tunaringia hizo mali za mshangazi.
Nisikize mdogo wangu. Acheni kusikiza maneno ya watu. Mimi wa kumiliki mshangazi?
Kaka, isije ikawa ni kweli. Kwanza wewe hii nyumba ulipatapataje? Kwa sababu ilikuwa ghafla sana.
Kuona mashaka na nyumba pia.
Hapana, lakini lisemwalo lipo. Kama alipo linakuja.
Nisikilize. Huu ni utaratibu wa kampuni. Kama nilivyowaambia siku zile. Tulikuja na bosi wangu hapa nikawatambulisheni. Kwa hiyo unapoingia pale kazini, mfanyakazi anapewa na nyumba. Kwani nilipewa nyumba? Sasa kama unaona kuwa na mashaka na hii nyumba, ndio wangu unanishangaza. Kwa mimi nitamani tuendelee kukaa kwenye yale maisha ya kuunga.
Hapana kaka.
Sasa masuala ya mshangazi, sijui kusikia maneno ya watu, acha. Tumeelewana?
Haya sawa.
Haya, baki salama.
Haya.
Ila mtumie vizuri hela.
Usijali.
Haya.
Hii saa ngapi?
Saa 5 sasa hivi. Shikamoo madam.
Saa 5 unakuja kazini saa 5?
Madamu, hali ya hewa si mbona kama hivi mvua mvua, afu mimi nakaa mbali tu. Changamoto za usafiri ndio maana nimechelewa.
Jamani, ina maana mimi natoka huko nyumbani, eh? Kwenye kazi zangu nyingine nakuja kufanya kazi yako kweli?
Hamna madamu, nisamehe, sio lengo langu.
Hivi kwani uoga mnakuaje? Wewe wakati unakuja kuomba kazi si ulikuja unalialia hapa? Eh? Lakini baada ya kuipata ukaanza kuichezea, baadaye uchezee mshahara, si ndio?
Sina maana hiyo, ni changamoto za usafiri ndio maana nimechelewa.
Sasa nikwambie kitu. Naomba utoke hapa. Sitaki kukuona kuanzia leo. Sijui unanielewa?
Madamu, usinifanyie hivyo madamu.
Vua hiyo apron. Sasa hivi. Wewe unakuta imetundikwa tu pale, unakuja unavaa tu. Haya, toka. Toka, unanitolea macho vipi? Toka.
Madamu, niko chini ya miguu yako madamu.
We vipi wewe? Nipishe. Wewe umerudi kufanya nini hapa?
Kwa begi langu.
Toka. Toka bwana, we vipi? Shoga yangu, maana shanichanganya.
Ah, mimi nipo hapa Mvuti. Ndio. Naomba tuonane nyumbani baada ya nusu saa. Eh, maana na shida na wewe hapa. Yaani wewe acha vurugu hatari. Sawa. Haya, poa.
Ah, sister. Maji kidogo.
Haya, mimi maji ya nini?
Kunywa basi.
Haya, mimi maji ya nini? Mimi nilikuomba maji. We kama una jambo unataka kuzungumza, we zungumza.
Ah, sister, umeona blaza kakuachia hela.
Kwa hiyo
Sasa kama vipi tugawane? Nusu yako nusu yangu.
hivi wewe humu kichwani kwako kuna nini? Hii hela hii nimeachiwa hela ya kupika mchana. Haihusiani na wewe kabisa.
Sasa matumizi ya mchana kitu gani? Kama mnataka kula si mtakula hata usiku. Wewe nipe mimi nataka nikashuti.
Unataka ukashuti. Sasa mdogo wangu, wewe nakushuti wapi na wapi kwanza? Tangu nikuone na madaftari daftari yako, unazunguka tu, unazunguka tu. Sijawahi kukusikia unaimba wala unatoa sauti aina yoyote. Mara ya mwisho kukuona na ile daftari unavozunguka, siku ile ulivyokula chakula cha mwanangu.
Hayo masuala yashapitwa na wakati. Sasa hivi nimekuwa najitambua. Sasa hivi naendelea muziki, nataka muziki, nifanye muziki. Sasa nashangaa kila blaza nikimwambia masuala ya hela anakuwa anisikilizi. Na nyinyi pia mnisikilizi, eh? Si mambo gani haya?
Yaani hapa sikupi hata shilingi 100. Yaani hata ile 100 mbovu hupati.
Shaona nyinyi hamnipendi. Nyinyi hamnipendi, mnanichukia.
Wewe vipi wewe? Ng'ang'ang'ang'anga.
Soso.
Unafahamu kumbe mwanetu?
Namjua mwanangu. Simama basi. Vipi familia?
Babe mwanangu inakuwaje?
Freshi.
Vipi bwana? Kwa kawaida.
Kama kawa mwanangu.
Vipi familia yangu, mbona hivyo? Mbona yumba yumba?
Wewe acha tu mwanangu, siku hizi umeniletea habari kama zile kunipiga piga mipicha unanichalazia mbele ya mwanao wakati uko unanivuta tu mwana tunaongea ile nichamba sana mwanangu.
Wasikiza nikwambie mwanangu, maisha ya maskani au sio? Mambo ya kuchamba chamba umbea dharau. Wewe unasema unatoka Sauzi mwanangu, kumbe utoki Sauzi unauza viazi. Alafu leo mchukulia poa, ni wauni unatuongopea kabisa.
Kwani uchawi nini familia?
Oa, huyu mwanetu ujue.
Familia yani.
Familia.
Ni familia yako wewe ndo mimi vile vile yani ile.
Kama unavyojua sema kuna kipengele amefeli.
Ndio.
Kaja mtaani nini pale maskani, kachamba chamba umbea nini kaongea shiti. Au sio? Kwamba katoka Sauzi nini ile vipengele kibao.
Na kweli fedhea.
Sema baridi mwanangu, sema pale kijiweni uponikuta pale. Shakuwa noma mwanangu bosi. Nimechelewa kufika sasa hivi yenyewe kanitimu hapo ndo nilikuwa naingia zangu hivi juu hata sielewi mwanangu nafanyaje yani.
Sasa huku uliko unaelekea wapi mwanetu?
Noma kicha yangu hapa yenyewe nishavuruga hata sijui kwamba huku naelekea wapi, yani kwa naenda tu kwa sababu bosi kashanichanganya akili kabisa yani.
Sasa sikiliza sasa mwanangu. Tuingie hivi mtaani, mimi na dusko hapa kidogo na kama miwili hivi. Upite dagaa hapo tukatoe kitu au sio?
Da nakubali hapo wenyewe tutaongeza ongeza hata sasa familia yangu.
Ubabe mwanangu kwa heshima.
Hilo dusko mwanetu utakinda kwenyewe. Unajua ndio kwa ubabe.
Baridi mwanangu, tunaingia.
Pamoja.
Tuingie hivyo mdogo. Hata mapepe basi.
My darling.
Oh, honey. Naona kitu cha chai na mayai.
Si unajua tena mambo unayopendaga.
Nijuaje?
Najua. Karibu.
Ah? Okay.
Sasa kunywa chai, sukari kama unavyopendaga mwenyewe.
Hebu nionje kidogo. Mm.
Leo nataka nikulishe.
Mm. Asante sana.
Karibu.
Asante. Sasa mpenzi wangu.
Mambo.
Mm. Kwanza nashukuru. Nimeenjoy sana usiku wa leo.
Unaona?
Nimeenjoy sana.
Hapo na tabu wewe. Na mimi nashukuru wewe mwenyewe.
Yaani mm.
Hatari. Manake nilikuwa siamini dakika 90.
Wewe
Kwa hiyo kiboko.
nilikuwa nahisi labda
Kwamba mchezo utaishia kati.
mm.
Naam.
Umefurahi.
Na nimefurahi sana. Super story.
Ah, sasa baby, vipi kuhusiana na ile kazi sasa?
Oh.
Maana hii kazi ndio nayo sielewi.
Ile kazi ipo. Yaani ipo, wala usione kukaa kimya hivyo ukajua labda nimesahau. Siwezi kusahau.
Mm.
Ile kazi ipo, alafu kabla ile kazi kwanza. Si nikwambia kuna ile nani ile nyumba ya kule ambayo nimemfukuza ile. Si nikwambia ile matatizo yule mtoto.
Oh. Mm.
Sasa ile mimi nilikuwa nataka nikupe wewe kabla sijakupeleka kazini.
Mm. Wewe
Nikupe ile ukakae, ila uende ukaambie ndugu zako. Utajua jinsi gani? Utajua jinsi gani ya kuongea na wale wabaki kule, wewe urudi huku. Unasemaje?
tena nakupenda sana.
Usijali, mimi nakupenda pia.
Nilichelewaje kujua mapema?
Si basi tulitaka kunikataa bure. Maisha ndo haya. Na enjoy sana.
Yaani umezidi kwa sababu umenipa maisha, umenipa wadogo zangu maisha, wanaenjoy sana.
Unajua mnapokutana Mungu ndo anakutanisha.
Ndio.
Ila sasa kuna kitu kimoja, unajua nilivyokuja siku ile nyumbani pale, nilimwona yule binti, yule mdogo wako wa kike yule mkubwa yule, mweupe mweupe hivi.
Ah, ndio.
Yule ana kazi gani?
Ah, yule mwanzo alikuwa anafanya mantilie, lakini baada ya kwenda kwa mmewe sidhani kama alikuwa anafanya tena kazi.
Mantilie.
Mm.
Mantilie kizamani, nataka nimpe naye biashara nzuri tu.
Mm.
Sasa sijui ataiweza.
Hataiweza. Anapenda sana kufanya kazi.
Sasa mumewe vipi, hatamsumbua?
Ah, swala la mmewe kiukweli hata siwezi kujaji, lakini naamini kwenye kazi atafanya.
Basi haina shida.
Mm.
Hilo tumelimaliza. Ila ukienda umdonose kama anaweza au anataka biashara gani, mimi nitampa anayotaka.
Nashukuru. Vipi kuhusu gari?
Gari. Unataka nikubadilishia?
Nataka unibadilishie.
Unataka gari gani labda?
Ah, yoyote utakayoipenda wewe nzuri zaidi.
Mimi naweza nikaipenda lakini usiipende.
Utakachokipenda mimi nakipenda.
Basi usijali.
Eh,
Nitakupa inayoendana na wewe.
kidogo. Asante.
Niambie umeshiba?
Sawa. Mimi nimeshiba sasa hivi.
Umeenjoy?
Enjoy sana. Leo nimelishwa.
Basi twende ukaenjoy zaidi.
Wewe.
Familia inategemea, mfukoni sina pei, bado najongea. Shida zangu zinafanya niwe rufa, kukataa kila kitu minashindwa. Ni bora uniache, ni bora uwe mpweke, kuwacha mshangazi mina naona noma.
Oyasa. Nimepita hapa nimekuona hapo hapo ulipo. Unajua juzi mlivyonifanyia sijapenda na mwenzako ini. Mmenizalilisha nyinyi watoto, nyinyi mmenikashifu mimi.
Kwa hiyo mamangu hiyo ndo salamu.
Yaani leo mimi nikusalimie wewe. Juzi mlikuja mlinisalimia nyinyi. Si mpaka nikakuamkieni nyinyi na mkaitikia maba wenyewe kukuamkieni mimi watu wadogo kama nyinyi, msiokuwa na haya nyinyi.
Jamani we mama, mimi nikajua maisha siku ile ile, kumbe mwenzangu bado unalo loni.
Kwa hiyo leo ndo unayajua. Leo ndo nalijua hilo. Na nimekuta peke yako ndio maana unakuwa na heshima. Lakini wewe na ule mwenzio Wini alivyokuwa anajishaua juzi, hiyo tika tika.
Kwa hiyo hela umekuja nayo hujaja nayo?
Ndio mimi ndo Tatu. Tatu kasema hivi, mlivyomtendea ile juzi tulivyofika pale, huyo Wini akaenda kamshika pale mpaka chini. Na watu kibao mmemdhalilisha. Kasema alipi hiyo hela. Hada mvae gwanda.
Nyinyi mnafanya masiara na maisha ya watu eh? Unajua hela inavyotafutwa kwa njia gani? Iwe chini iwe juu, hela zetu mtazitoa kwa njia yoyote ile.
Hela ngumu, hasa kama hela ngumu mwenzake ana shida usimsaidie.
Wewe umekuwa shirika la misaada.
Wewe huwezi kumsaidia mwenzio. Na yeye alisema ataileta hela, alikuwa na shughuli yake ya harusi. Atapewa zawadi na wenzie, akipata hela ataileta. Mambo yameharibika. Hamna uvumilivu nyie, mnabwata tu, mnaongea tu mnavyotaka nyie.
Sikia bibi nikwambie. Nitamtafuta Wini, nitamwambia tunakuja huko kama utakuwa na TV, kama mkeka tutabeba. Utapoturudishia hela zetu ndio utapata vitu vyako. Umeelewa eh? Sasa nenda kwa huyo Tatu kamwambie vizuri. Na tunamfuata. Ngoja nitafute Wini sasa hivi nikitoka hapa nampigia simu tunakuja huko huko kwako.
We mtoto koma, nishakwambia. Tena koma, shika damu yako, utakuwa niko kwako.
Ukome mwenyewe na ukome mwenyewe na hujafanya ustaarabu, muone kwanza.
Uone kitu gani? Hata haya.
Mzee mzima kazi yako kubeba.
Kamwambie mwenzio, kamwambie.
Karibu. Nakuja.
Shikamoo madam.
Marahaba, umefuata nini?
Madam bana, mimi baada ya yote pale kutokea nimeenda mtaani, lakini sina ndugu hapa mjini, sina mtu anayenifahamu. Kwa hiyo maisha yangu yamekuwa magumu, nikaona ngoja nirudi niombe msamaha, unirudishe kazini madam. Sina msaada mwingine hapa mjini.
Siwezi kukurudisha kazini. Nisikilize sasa nikwambie. Na kawaida hii moja, nikimfukuza mtu kazi inakuwa ni ngumu sana kumrejesha. Kwa hiyo siwezi nikakurejesha hapa kazini. Siwezi. Nilikupenda sana Soso, lakini umenikatisha tamaa. Ile nyumba bora iendelee kukaa vile vile, lakini si kukurudisha wewe.
Madam, ile ni mistake tu madam, haitajirudia tena. Nimeteleza, tunaomba tusameheane ili mambo mengine yaendelee madam.
Siwezi Soso. Yaani siwezi. Naomba usinipotezee muda. Naomba uondoke. Naomba uondoke Soso. Hivi unanielewa lakini?
Madam, sina msaada mwingine hapa mjini madam, nipo chini ya miguu yako.
Usinipigie magoti tafadhali. Wakupigiwa magoti ni Mungu peke yake. Soso, naomba utoke. Naomba utoke Soso, nimekwambia. Nitakuitia security sasa hivi. Toka nyumbani kwangu. Na iwe mwanzo na mwisho kufika hapa. Nje.
Una adabu kweli. Yaani umetoka mguu mosi mguu pili eti naenda kwa madam. Nakwambia iwe mwanzo na mwisho na usirudi hapa. Kama ulitegemea nitakupa msamaha, huwezi kupata msamaha kwangu. Mshenzi mkubwa wewe. Yaani watu wafupi hawa.
Familia inategemea, mfukoni sina pei, bado najongea. Shida zangu zinafanya niwe rufa, kukataa kila kitu minashindwa. Ni bora uniache, ni bora uwe mpweke, kuwacha mshangazi mina noma. Maumivu ya moyo anayajua alopenda, kwa mwingine huwezi nena. Naamini kama moyo ni mwako bado nipo, naomba usinitese mikafuko, nakuomba nihurumie, niepushe dhaliliko, walimwengu wasinione mikituko. Nakuomba uwe baba mimi ndo mama, chumbani nikuzalie na wana. Tamaa za mwili najutia, kupenda vya bure kulelewa. Mshangazi umeniponza, mshangazi